Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea kwa Zari the Boss Lady, Diamond ameshindwa kumpa hata zawadi kidogo ya birthday ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba anaonyesha kabisa kwamba bado ana mapenzi ya dhati na watu wengine, au sio? Na kutomjali Zari the Boss Lady ni kitu ambacho kinampa mawazo sana Tanashadonna Oketch kwamba kama inatokea hivi, au sio? Kinatokea hivi, lakini pia tunaona the way ambavyo alikuwa anajaribu kuwa karibu naye, afu mwisho wa siku katika birthday hampi zawadi yoyote. Hii imeonekana kuwa kama ni onyo kwa Tanashadonna Oketch. Kuna pia inaonekana ni tahadhari. Sasa Zari anamtahadharisha Tanashadonna Oketch awe makini, awe makini na the way ambavyo Diamond yupo. Diamond ni mtu anabadilika. Diamond ni mtu ambaye tunaona ni kama ana yani hajali the way ambavyo watu anazungumzia kuhusiana na wanawake wake kama Diamond, lakini pia tunaona kwamba hatoi matunzo, lakini pia tunaona ni bado inafanya kabisa kwamba Zari the Boss Lady aweze kumpa somo Tanashadonna Oketch. Sasa ngoja nikupe kitu kimoja. Wakati Diamond anampigia simu Tiffah kumwambia kwamba kuhusiana na birthday yake kwamba atamfanyia sherehe kubwa sana na pia atamfanyia mambo mazito sana. Tunaona Diamondplatnumz alimwahidi makubwa sana mtoto wake, na katika aliyomwahidi ni kwamba alisema kwamba atamfanyia sherehe kubwa sana Tiffah Tanzania. Ilikuwa ni kama kumzuga tu, na ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Diamond alikuwa anadanganya. Alivyokuwa anadanganya ni kitu ambacho watu wengi sana sasa mashabiki wa Zari wanaonekana kuja juu na kusema kwamba inakuwaje Diamond anakuwa ni muongo hivi. Kwa nini Diamond amekuwa hafanyi vitu, yani anaahidi lakini hatimizi. Sasa inasemekana kwamba Zari ashagundua hilo muda tu, na pia ndio maana tunaona wala hana time kabisa na Diamond, kwa sababu Diamond ni kama ni mtu ambaye asiyebadilika na ni mtu ambaye hapendi kabisa kujumuika katika vitu mbalimbali, vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba vinamhusu moja kwa moja kama event kama birthday na vitu kama hivyo. Lakini sasa tunaona the way ambavyo Zari ameweza kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, tunaona Diamond hajafanya kitu chochote na wala Mama Dangote hajaongea kitu chochote. Kitu hiki kinaonekana kabisa kwamba Diamondplatnumz tunaona ni mtu ambaye huwa hajali kitu chochote kuhusiana na event za baby mama wake, kitu ambacho kinaonekana kumpa somo Tanasha kwamba unaona the way ambavyo Zari ameshindwa kupewa zawadi yoyote au kitu chochote. Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Diamondplatnumz ni kama anajaribu kumkwepa Zari the Boss Lady, lakini ukweli ni kwamba Zari ni kama anampa funzo, anazidi kumpa funzo Tanasha kwamba ni kwamba anatakiwa awe makini na kile anachokifanya Diamond, au sio? Lakini pia tunaona the way ambavyo Zari the Boss Lady ni kwamba ameamua sasa kuweza ku celebrate birthday yake pamoja na marafiki zake pasipo kumshirikisha Diamond.
Na tunajua kabisa kwamba Diamond ni mtu ambaye alitarajiwa kuona kwamba anapewa anampa hata zawadi, hata kitu chochote. Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Diamondplatnumz hahitaji kabisa kumpa zawadi Zari the Boss Lady, kwa sababu aliona kabisa kwamba ni mtu ambaye ni wa kupita tu. Kwa hiyo ni kama anampa somo Tanasha kwamba ninayofanyiwa mimi na yeye pia anaweza yakakukuta, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye anabadilika badilika na ni mtu ambaye sio mara ya kwanza. Sio mara ya kwanza kufanya vitu kama hivyo, au sio? Kwa hiyo ndio maana tunaona Tanasha naye pia ameamua ku keep quiet kwa Diamond na wala hajiongezi kwa lolote. Na tunaona ubalozi aliopata na Samsung ni ubalozi wa pesa nyingi sana, lakini pia tunaona maisha ya Zari pamoja na Tanasha naweza kusema kwamba ni kama yanaelekeana, kwa sababu watoto wa Diamond kwa Zari, tunaona Zari anapambana mwenyewe na pia wala hamuhusishi Diamond labda katika matunzo, labda kudemand labda pesa ya matumizi na vitu kama hivyo. Lakini pia tunaona Tanasha inaonekana kama anapitia kipindi kigumu, na inasemekana kwamba Tanasha sasa hivi ana struggle ili kuweza kukuza mziki wake na kuweza kuelekea kule nchini Nigeria kurekodi, na anajua kabisa kwamba akifanya mziki mwisho wa siku atakuja kupata pesa nyingi sana na ataweza kumtunza mwanaye Naseeb Junior pasipo kutegemea nguvu yoyote ya Simba. Kwa hiyo ndio maana tunaona Zari akasema kwamba no one is you and that you are superpower. Ni kwamba hakuna mtu mwingine zaidi yako wewe. Katika kufanya maamuzi ya maisha inabidi uweze kujiimprove, au sio? Na kuweza kufanya achievement ambazo zitakusaidia ili kuweza kufanikisha mambo ambayo ulikuwa unatarajia kuyafanya. Sasa kilichotokea ni kwamba kwenye birthday ya Zari tunaona aliweza kualika tu marafiki zake, lakini mtu wa karibu ambaye alikuwa anategemea ni kwamba ameshindwa kufika, ambaye ni Diamondplatnumz, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Diamondplatnumz ni kama hajali chochote kuhusiana na Zari. Kwa hiyo tunaona the way ambavyo Zari alivyoweza ku celebrate, amemuonyesha picha Tanasha kwamba inabidi uniige mimi. Mimi na jibrandi, au sio, ni mfanyabiashara, lakini pia nahakikisha kabisa kwamba simtegemei Diamond. Kwa hiyo tunaona sasa hivi Tanashadonna Oketch ameamua kufuata nyayo za Zari katika kuweza kufanya mambo yake, lakini pia hata kumtunza MJ, ni kuhakikisha kabisa kwamba hahitaji kabisa kutumia nguvu nyingi sana wala vitu vingine vyovyote, bali anataka kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anafanikisha mambo yake pasipo kutegemea pesa ya Diamond. Hivyo ndivyo atakavyoweza kufanikiwa. So dondosha maoni yako kuhusiana na hili, lakini pia hakikisha una subscribe, share, like and comment.